Ipo itakuja ya halali nile kwa jasho, ipo siku na muda silali bado naso. Kama ipo itakuja ya halali nile kwa jasho, kutwa kutoa vioja yatapita. Mlo kutwa mara moja ndo bado tunajikongoja yatapita. Usije hisi nimelogwa.
Alright, mambo vipi mwana Alobo Vibes TV, na mimi ni Mr 911 aka Mshambenga. So, hizi hapa ni zile headlines na tunaendelea kusaka vile vipaji ambavyo vinahitajika by the way kuwa supported na kupata support. Kijana huyu anaitwa kwa jina la Performer TZ, lakini mpaka sasa hatujaweza kufahamu jina lake halisi alilopewa na baba yake na mama yake au na wazazi wake kwa namna moja ama nyingine. So clip hii nimeweza kukutana nayo pia online, lakini pia watu wengine wameweza kuniforwardia wakasema 9, hem jaribu kumcheki kijana kwa jicho la pili. By the way, kijana anaweza, lakini pia anahitaji kuona pia na wewe ukisema anaweza. By the way, historia yake bwana, huyu kijana anaishi na mama yake wa kambo, lakini pia analelewa na baba yake mzazi. By the way, ana umri wa miaka 18 na anaishi kambini Nyarugusu pale zone ya 8. Akiwa ni mtoto wa pili kwenye familia ya watoto wanne. Kijana huyu ana ndoto kubwa sana ya kuwa msanii, lakini pia za ndani zinaeleza alishawahi kuhusika kwenye traki ya legend wa muziki wa nyumbani, nikimaanisha mzee mzima Avrih ambaye ni mzee wa koro, lakini pia Jayo, lakini pia ana traki nyingi ambazo mwenyewe unazifahamu. Lakini kijana inasadikika aliweza kushiriki kwenye mashairi ya wimbo wa Jayo, na nitacheck clip yake and then let's get support him na tumpe support kubwa. Exclusive interview itafuata baada ya hii voice over by the way, kwa sababu kijana anaweza na anafanya vizuri. Tutachimba zaidi kujua historia yake kamili. Hii kazi ina wenyewe. Mimi ni Mr 911. Bye bye.
Oh, ah, oh. Najiuliza ni nini dunia huwaga sipati jibu, nawaza mpaka na data. Nikikuuliza nini dunia huwezi kunipa jibu, hapo ndo napata utata. Mda mwingine unaweza za nini utani, eti vitu vizuri vyote viwe ni vya shetani.